Hey guys, my sweet name is Jacque Gakus and I'm back again with yet another video. So today I have some 10 tips with me that you guys should know if you want to start a thrift shop. If unataka kuuza maybe viatu, shoes, bags or clothes, there are some tips that you should know before starting over that thrift business. I have been in this business for now, I think 1 year, and I think 1 year, let's say 1 year. So I know some things that you should know before getting into that business. So make sure you watch this video till the end, like, comment and share with your friends, and make sure you get me to 1,000 subscribers within the next 1 month. Thank you. So for the first tip, it's you have to decide on the category you want to deal with. Like if you want to deal with children, ladies, men, or on the other side you can even deal with shoes, bags, or even clothes. So you have to make sure that uko decided on what you want to deal with. Like me, I decided to deal with ladies. I used to sell shoes, viatu za madem, nguo za madem, but it doesn't mean that you have to stick to the same thing over nini a long period of time. You can change ama uende ukiongeza vitu kidogo kidogo within tuseme a period of 1 month unaongeza kitu ingine, the other month unaenda ukiintroduce something new. So you have to make sure while you are starting you are sure kitu yenye unataka kuanza nayo. So that's it. Second point is you have to window shop. Like you have to window shop nini different markets. You know we have very many markets, and in Nairobi kuna markets kadhaa zenye ni main with thrift clothes or bags na shoes, like Gikomba, Toi Market, Ngara, BS, as in hizo zote unaweza enda tu you window shop and udecide hizi nitakuwa naendea huku. Like kama ni shoes nitakuwa naendea Toi Market, kama ni bags nitakuwa naendea Gikomba, kama ni nguo nitakuwa naendea BS. You know, you have to decide so that ukwange sure, as in you have to window shop so that you can be sure kwenye utatoanga vitu specific, because unaweza amua you want to start a thrift shop and hujafanya your research vizuri, uende Gikomba ukose kitu yenye ulikuwa unataka from there. So itabidi uanze research yako tena, uende to another market. So before you start a thrift shop, you have to decide, you have to do nini, inaitangwa market survey ama yeah. My third point is you have to decide on the method you want to use. Like there are several methods, like online, physical shops, unaweza kuwa hawker pia. I think hawker ni physical, hapana. No. So you have to decide. If uko na numbers online, you can use your online platforms like Instagram, Facebook, TikTok, WhatsApp. You can use your online platform. If it's physical, you have to decide kama hii shop yangu nataka kuiweka Thika nauzia kina nani. You know, as in usiende kuweka na huko ndani kwa mashambani kwenye hakuna mtu. You know, unaweza enda uweke kama Turkana kwenye kuna watu 10, so utauzianga kina nani? Sisemi usiweke huko, but you have to decide on, as in ukifanya your location, ukitafuta your location, you have to be very careful. Like for thrift clothes sana sana you can deal with students, so unaenda unaweka shop yako somewhere near students. Kama if it's tuseme Zetech ya Ruiru, unaweka hapo bypass ya Ruiru. If it's UN, una make sure uko somewhere, lakini UN hakuna hapo nje tu unaweza wauzia viatu, you know. So you have to decide If it's hawking, unafanyia wapi hawking yako? If it's kuna watu wanaekanga kwa streets huku chini. If ni huko kwa streets, ni nini unauza ndo uweke a specific location in town huko kwa streets huko chini. I'm not sure hao wanaitangwa aje, lakini kuna watu pia. So that's it. But sana sana I'll advise you, kama we ni youth, deal with online. Online ndo poa kabisa. And yeah, that's it. The other point is you have to know the different days that different markets wanafungua their bales. Like in Gikomba, sana sana it's on Monday. Inakwanga Monday, Wednesday. I think it's Monday and Wednesday. So ukienda Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday utapata vitu poa. But sana sana on Monday, sana sana on Monday and Wednesday utapata vitu legit. So make sure you know different markets siku zenye wanafungua their clothes. If it's maybe tuseme kitu kama BS, I'm not sure when they have nini those legit clothes, I'm not sure. If it's Toi Market, enda pia uko, you do your own survey. And even haikuangi ati a must wafungue a new bale on tuseme on Wednesday. You have to familiarize yourself with the people who wenye wanafungua bales so that mnaweza ongea na wao wakuambie when they are doing so. And that's it. The other point is time. As in, if unanunua anything in a thrift market, you have to go there mapema, very early in the morning. Like in Gikomba, if you want to go to the guy shoes, where shoes section, you have to go early enough. Lazima uende mapema, like around 5 ukuwe uko Gikomba, so that you can get the most legit shoes. If it's clothes, you have to be there by 8 so that wakifungua nguo you are there, 8, 8, 9, latest 9:30. So you have to know the best time wanafungua different, as in different markets wanafungua their bales. So yeah, I think sina a lot of things to say about that. Now for the next point is go for quality, not quantity. So most people go for quantity, mnasahau go for quality. So you end up ukinunua hizo nguo, you overstay with them without them kuenda sana, kuenda haraka. Or hata zikienda mtu anakosa kukutrust anunue kitu another time. So always make sure you go for quality. Like if unanunua kiatu ya leather, make sure you go for the best quality of leather. Hata kama itakuwa expensive, pia utaiuza expensive. If you are shopping tuseme for hini fur, you know there are different types of fur. Kuna yenye utafanya hivi itokane, and kuna hii yenye haitokani. So go for the best quality. Kama ni do uta bargain, you have to have bargaining powers ukienda kununua kitu. Yeah, that's it. The other point is get to know several sellers. As in, zoea kuenda sana Gikomba ama anywhere, like me it's Gikomba, so that unaenda tuseme kwa hizi specific shops. If unataka kudeal with dresses, make sure umejuana na watu wa madress. If you want to sell shoes, ujuane na watu different wa viatu, so that kama ni madress, wanakuanga na watu wao wa kufungulia bale. Like if you have ever gone to Gikomba, sometimes wanaweza kuwa wanafungua bale, we uwekwe hapo kando, kuna watu watakuja kuchagua wakiwa wa kwanza. So if you are used to going to the same shop, obvious watakupea that chance ya kuchagua the best. And ukipewa hiyo chance ya kuchagua the best, you know it's the best thing juu unaweza enda tena, unaweza chukua tuseme kama 20 pieces of tuseme dresses, and you don't have to pay for it at tuseme that time. If mnajuana vizuri with the seller, si ndio? Wanaweza kupea hata loans, unaenda na nguo, then maybe you pay them later. Like me, I've done that so many times. Nakuja nachukua nguo, then After you guys pay for them ndo nitazilipa. And that's the best thing juu it means huyo mtu anakutrust. You have to be trustworthy. Kwanza in business you have to be trustworthy 100%. Si ati ukikopeshwa manguo unaenda ukiendanga kabisa. 1500 haiwezi uhame Nairobi, si ndio? So yeah. Point is you have to have reasonable profit. Like you can't go to a shop ununue kitu tuseme 100 ama 200, then uende huko nje uiuze 2000. It's not making sense. At the same time inaweza kuwa ni a bad quality na unaiuza bei yenye make sense. Sometimes we get greedy with money and you forget about next time. Ukikuja kwangu uniuzie kitu yenye it's not tuseme quality at a very high price, a guy at a very higher price. Mimi ni Mkikuyu. At a very higher price, next time I won't come back to the same shop, si ndio? I'll go to another person mwenye ananiuzia at a good price. So yeah, make sure uko na reasonable profit. Tuseme ukinunua kitu kama 300, iuze kitu kama 500. 200 is good money, and you have to consider some things. Ukiweka profit yako hapo, you have to consider your transport, your lunch, tuseme kama ni umekula lunch, and pia you have to, lazima ujipe shukrani kidogo. So don't go overboard with it ati uanze kupata extreme profit hizo ati 2000 ndio ndo profit yako. No, make sure kitu yenye kama umenunua kiatu worth 15, Gikomba umeitoa na 1500, kuja iuze kitu kama 2000, ama ikienda sana, ikienda sana sana, uza hata 2200, ndo mtu akibargain mfikishane 2000. Yeah, that's it. Okay, the other point is you have to have your own capital. Tuseme maybe you go to a bank, uchukue a loan, or from your friend, from your parents, wakupea loan. Like me, I started with 1000 from my mom. She gave me 1000. Hiyo ndio ikaniboost, and within one week I had tuseme kitu kama 10,000 from that 1000. So yeah, you have to have your own capital. See, own, you have to have a capital, and you have to work with a budget. Tuseme unataka kuuza viatu, you can't start with ati 500, hiyo maybe sana ni kiatu moja. But kama unataka kuanza a shop, you have to start, tuseme kama ni viatu, you have to have tuseme kitu kama, let's say minimum ukuwe hata na 1000. Uende Gikomba uchukue viatu za 200 200, ukuje uziuze 400 and make that profit. Uende hivyo ikizaana. You have to work with a budget. Huwezi sema ati huwezi kuwa you have tuseme a capital of 1000 and then budget yako yenye umeenda nayo huko umeandika list ya 2000, si ndio? You have to work with the budget and you have to have enough capital. And ukiweka capital yako hapo, make sure umeinclude other things. You know, sometimes you forget that yes, I have 2000, it's fixed in ya viatu, but remember kuna transport yako ya kwenda na kurudi. Remember kuna kama unauza online, kuna bundles ama wifi unafaa utumie. Kama you have a physical shop, you have nini, your own rent yenye unafaa ulipe mwisho ya mwezi. If you have a kibanda somewhere, you have to toa hizo pesa za tax. Inakuanga tax ama nini? Sijui wanatoanga nini, hizo pesa za kanjo, that is. Yeah. Hata wa streets wanatoanga pesa za kanjo. So you have to reason out ukitengeneza capital yako. Capital si pesa ya kununua pekee. Capital ni pesa yenye utatumia pia with your transport, with your food, with your rent, with your wifi, hizo zote uzi-include hapo. Yeah, that's it. I think to me this is the most important point. It's nini, you have to know bales from different countries have different fittings. Kama ni viatu, kiatu ya China haitoshani na ya UK, kiatu ya China haitoshani na UK, kiatu ya China haitoshani na ya wapi kwingine, Italy. You know, they have different fittings. Hata kwa nguo, even hata kwa nguo sana sana, you find that nguo from different countries They have different qualities. So you have, I think that's the most important point of all. Juu unaweza enda ununue kitu yenye tuseme your target nini, bias ni hao watu wakubwa, these big mamas. Then uende kwa fittings za China, utapata tu vitu tu petite. So lazima uende utafute bales from other countries zenye wanatoa those big size, those ma plus size. Kama unataka nguo za watu petite, enda kwa China, hao wako na tunguo with small fittings. So you have to decide, as in hiyo hata I think tunafaa tushikanishe with, I think my, ilikuwa my what point, with my second point of window shopping. Uki window shop, make sure you unaenda ukiuliza watu, we bale yako imetoka from which country, yako unatoa which country, so that ujue kama ni for bags, different countries wako na different bags. Kama sana sana za US, majuu za US, unapata sana sana ni vitu ziko on trend, as in vitu zenye zilitrend kama 3 months ago ndo zinafika Kenya. But sasa ukienda kwa China, kwa China wako na vitu mingi hizi za maodi, hizi tu bags za maodi, hizi tu bags tudogo, as in yeah, lazima ukuwe mjanjezi, uende ufanye research yako vizuri. Yeah, and I think that's it. So guys, thank you for watching me. Thank you for subscribing to my channel. I know wewe mwenye umewatch hapo umesubscribe, na kama huja subscribe, kindly take one, inakuwa hata hiyo ni 1 second, and click on that subscribe button. Yeah, that's it. So thank you for watching me and thank you for kunipa hiyo motivation ya kufanya videos for you guys. This video was a suggestion that my friend made, ali request nimfanyie, and I have done it. So if you have other videos mnataka niwafanyie, just DM me or WhatsApp me. My IG handle is at Jacque Gakus. Ukienda tu hapo ni DM, I'll do a video yenye unataka nifanye if it's making sense. Unajua sometimes unaweza niambia nifanye video nikijiua, then nikufe, ni nani atawafanyia videos, you know? Niambie vitu zina make sense. So yeah, that's it. Until next time, we say bye bye.